Uwe macho kiroho na uweze kuona sawasawa, lazima uwe mwombaji all the time. Bwana asifiwe sana. Usiwe na kifafa cha kiroho kwamba wewe kanisani unaendaga siku na nafasi, siku ambayo unataka unasema mimi leo naenda kutembelea marafiki zangu. Hivi vitu vyote tunavyovihangaikia vya dunia vina mwisho wake, na baada ya mwisho huo limebaki jambo moja tu kwako, kuhukumiwa. Na utahukumiwa kulingana na jinsi mwenendo wako ulivyokuwa hapa duniani. Kama ulikuwa huna muda na Mungu, wakati huu utapata tu muda. Bwana asifiwe sana. Wakati huu utapata muda, maana unawekwa sero, unawekwa sero inaitwa kuzimu, unatupwa kaburini, utakaa huko tu, hakunaga kutoka. Si ulikuwa una muda na Mungu? Ulikuwa uko busy, uko busy na biashara, uko busy na kazi, uko busy na kilimo, uko busy na ufugaji. One day, one day everything will stop. Kila kitu kitasimama. Alafu atakuimbia zile nyimbo za wafu. Baada ya hapo hukumu. Sasa ukiwa na akili ni kupata wokovu sasa na kutimiza sheria ya Mungu. Biblia inasema shika kitakatifu siku ya Bwana. Shika kitakatifu. Ukishaona unaweza kuacha kuja kanisani siku ya ibada, yaani siku ya muhimu kama leo umeacha kwa kisingizio chochote, sababu inaweza kueleweka, uwe wewe ni mgonjwa umelazwa hospitalini, na sio kulazwa tu, umelazwa hauwezi kutoka. Bwana asifiwe sana.